Nandy the African Princess yuko busy sana kiukweli. Utakumbuka hivi karibuni alikuwa huko Kigoma na ilikuwa ni siku ya Jumamosi ambapo alisafiri na wasanii kama Alikiba, Baba Levo na wengineo kwa ajili ya kwenda kwenye festival yake. Kwa mara ya kwanza imeanzia huko Kigoma, yani show ya kwanza hii festival imeanzia huko K-Town na ilikuwa successful ama ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Uliona namna ambavyo walipokelewa, lakini pia hata siku ya show watu ambavyo walijitokeza. Kwa hiyo ni show ambayo ilijaza sana. Sasa baada ya kumaliza show hajataka kupoteza muda, tayari amesafiri kuelekea huko nchini Nigeria na aliweka picha hii kwenye peji yake ya Instagram ambayo inamuonyesha akiwa na meneja wake Moko, alafu akaandika "Hey Lagos, TTCL Nandy Festival 2021 watakatu." Hapa chini akatag baadhi ya makampuni ambayo nadhani yanamsaidia ama yanadhamini kupitia festival yake. Na unafahamu by the way, TTCL wameingia kama wadhamini wa festival hii ya Nandy, kwa hiyo ni kama anazidi kuongezewa nguvu. Sasa imagine alikuwepo tu Kigoma huko Jumamosi, lakini tayari amekwisha safiri kuelekea huko nchini Nigeria ambako nadhani pengine anaenda kufanya mambo yake ya kimuziki. Sasa kwenye posti hii akaja Young SKALES hapa, msanii kutoka huko Nigeria, lakini pia ni miongoni mwa members wa Konde Gang. Akaja kucomment hapa kwa kuandika tu "Studio when you come", akamwekea kimoji cha kopa. Nandy akamjibu "Yes my brother." So hapa SKALES ni kama inawezekana walikuwa na mpango wa kufanya ngoma, ama SKALES ametumia namna tu ya kuomba collabo kwa Nandy kwa staili kama hii hapa, unaelewa bwana. Na Nandy hapa kwa sababu anachokisema SKALES, unakuja lini studio? Nandy akamwambia ndio my brother, au sio? So inaonekana kwamba safari ya Nandy huko Nigeria itakuwa ni mambo mengine, lakini pia miongoni mwa mambo ambayo yatatokea ni collabo yake na SKALES ama kushirikishwa kwenye ngoma ya SKALES. Pengine inaweza kawa hivyo, kwa sababu kwa hiki ambacho anakiandika SKALES hapa inaonekana kwamba yeye ndiye ambaye anataka kumshirikisha Nandy. Anyway, all the best the African Princess kwa kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania, na kiukweli anazidi kuota mbao ama kutengeneza mizizi mizuri sana, kwa sababu imagine mtoto wa kike, lakini kama haitoshi anakuwa na tamasha lake ambalo linafanikiwa kwa kiasi kikubwa kama hiki, lakini angalia yeye mwenyewe ambavyo amejiweka kutengeneza empire yake. Kwa hiyo unaona ni ukubwa fulani ambao unazidi kuonekana kwa Nandy, na kiukweli nadhani anahitaji heshima kubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Hongera sana kwako Nandy. Una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.